Gari aina ya Noah limeteketea kwa moto leo majira ya saa 12 asubuhi, na baadhi ya wananchi ambao ndio mashuhuda wa kwanza wa tukio hilo wameeleza.
Mimi nilikuwa nyumbani nafagia asubuhi hii saa 12. Kwa hiyo tukasikia kitu kimeanguka kama mnazi. Tukahisi labda umeanguka kwenye nyumba. Tukitoka nje kidogo nikisogea nakuta kama moshi juu. Kwa hiyo nikatoka nikafika mpaka eneo la tukio. Kufika eneo la tukio tukaona moshi mkubwa sana na gari inawaka. Tukawa tuna mwenzangu Asma. Tukawa tunazunguka kutamba Sumelia kumwita Mwinyi. Tumeguta sana Mwinyi, Mwinyi, Mwinyi. Gari inawaka. Kwa bahati akatokea mjomba Mwinyi kama saa 12 kasoro kidogo. Na Mwinyi alipofika hapa akapigia simu watu wa fire kama saa 12 na robo. Kaanza kuwapigia simu. Kwa hiyo simu zile alipopigia hawakufika, wamefika mpaka gari inaishia. Wao ndo wanafika eneo la tukio. Lakini kwa bahati tukio linasikitisha sana. Na gari ilikuwa haitembei. Gari ilikuwa imekaa. Sijui shoti ya nini iliyotokea mpaka kufikia kuwaka. Hatuelewi sio wananchi. Tunaona tukio tu limetokea la moto basi. Na watu hao wote unawaona baada ya kusikia fire kufika ndo watu wengi wakaja kujaa, lakini naona tulikuwa kidogo tukachukua msaada kumwagia mchanga kwenye gari, lakini kwa bahati hatukufanikiwa. Mimi maoni yangu ndio hayo.
Tumesikitishwa na swala hili kusema kweli, kwa sababu huyu ni mwenzetu, tunashirikiana naye katika jamii, michango anatoa kila sehemu, tukitaka kuja mchango anatoa, umeona. Kwa hiyo tumesikitishwa kusema kweli.
Kwa masikitiko makubwa, mmiliki wa gari hiyo aliyofahamika kwa jina la Mwinyi Biza naye ametoa ufafanuzi jinsi alivyopokea tukio hilo.
Leo imekuwa changamoto siku ya leo, asubuhi ya leo kwangu na kwa jamii inayotuzunguka. Kama mnavyoona, tumepata ajali ya gari imeungua moto katika mazingira ambayo kidogo magumu, lakini nadhani yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa mpaka sasa hivi hapa bado vichwa havijakaa sawa, lakini nadhani Mungu bado ni mwema. Kwa kweli siwezi kueleza kwa haraka haraka kwa sababu gari haikuwa na tatizo hilo la kutisha, matatizo ya kawaida tu, moto wa kawaida. Kwa hiyo siwezi kueleza kwa kweli tatizo lilikuwa kitu gani.
Kamanda wa zimamoto wilaya Mafia Abdalla Said Omar amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza bado hadi sasa uchunguzi unaendelea.
Ni kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Mafia. Kwa leo hii kama mwandishi wa habari unavyoona, kulitokea tukio la moto. Moto huu ambao umetokea kwenye majira ya saa 12 ambayo imehusisha gari ya aina ya Noah kama unaiona mbele yako Voxy. Lakini kwa taarifa ya kama ya tukio hili kulipata kutoka kituoni kwetu sisi tumepata taarifa kwenye saa 12 kama na karibia na zaidi ya saa, kama saa 12 na robo hivi au wastani kwenye kwenda na saa 12 na nusu. Kwa hiyo nafikiri sehemu ambayo tulikuwepo na hadi hapa kufika kwenye eneo la tukio nafikiri tulitumia kama dakika sikosei kati ya 10 au 15 tulikuwa tayari tumeshafika eneo la tukio. Kweli tumekuta eneo la tukio na tumeona kwamba kweli kuna tukio la moto. Hii gari ilikuwa tayari inaungua imewaka, na kwa bahati mbaya kwamba ishashika moto gari yote na ilikuwa inateketea na moto. Kwa hiyo tumejaribu kuuzima moto na tumefanikisha kuuzima ule moto, lakini tayari kwamba gari yenyewe tayari ilikuwa tayari imeshaungua yote. Na kitu kinachosababisha zaidi ni changamoto ya mawasiliano, kwamba hawa ndugu zetu au wananchi wanapopata tukio la moto kama hivi vitokea, kwanza wenyewe wanaanza kufadhaika, wanahangaika, wanashindwa kwamba wapate msaada kutoka wapi. Lakini pamoja kwamba asilimia kubwa ya Mafia watu wengi tumegawa namba zetu za simu kwa sisi wenyewe watu wazima moto, In case kama inapotokea zimamoto, yani moto wote au janga lote au ajali, watupigie simu kwa kutumia namba zetu za mikononi, na tumegawa kwa kila mwananchi. Na ikisuka ni hata huyu aliyotokea na tukio hili, karibu watu katika familia yake karibu watu watatu au wanne walikuwa na namba zetu. Lakini kama hofu ikitokea kama hivyo, wanaanza kuchanganyikiwa na kuanza kuhangaika namna gani watatupa ripoti sisi, ingawa mawasiliano wanayo. Kwa hiyo kwa baada hapo, kwa mhangaiko mpaka atokee mtu wa jirani mwingine tena ambaye hajafadhaika, ndo anakumbuka fire bana wapo, fire wapo, ndo anaanza kutafuta namba za simu kutupigia fire. Sasa inakuwa tayari lile swala limeshakuwa limechukua muda mrefu na athari ishatokea, ishakuwa kubwa. Lakini vile vile kuna jambo jingine, wananchi wana tabia kwamba ikitokea tatizo la moto, baada ya kuhangaika wao kukabiliana na ule moto kwa binafsi wao wenyewe, lakini bado wanasahau wakati kumbe wanatakiwa wao wanapohangaika kudhibiti moto wao wenyewe, lakini huku huku wao wanahangaika na huku huku wanatakiwa wao wanatoa mawasiliano kwa jeshi la zimamoto kwa ajili ya kuja kuwahi lile tukio. Ingawa wao tukiwakuta wamefanikiwa kwa jitihada wanaoifanya wao ya kuangalia jambo hili, na sisi tutakuwa tumeshukuru, utakuwa wameokoa baadhi ya jambo fulani lisio kubwa wakati wao wanapomaintain. Lakini wanaposubiria kwamba mpaka tukio limekuwa kubwa ambao wao limeshawazidi, alafu wanaanza kutafuta mawasiliano, matokeo yake ndio wanakuja wanafika kwenye wakati ambao unakuta kila kitu tayari kimeshateketea kote kwa moto. Lakini vile vile nilikuwa naomba kwa ushauri kwamba kwa sisi Mafia tuna tatizo la namba za simu ile 114 na mtandao ule ile kupata mawasiliano yetu ya wananchi kupiga simu namba 114 kwa hapa Mafia kidogo una matatizo, na bado sisi hatujaunganishwa kwenye mtandao huo, watu wa kutupigia wakatupata kwenye 114. Ingawa kiongozi wetu wa kamanda wetu wa mkoa aliwahi kufika hapa wiki mbili zilizopita na tulimueleza tatizo hilo, na alisema kwamba anaenda kulishughulikia ili tuweze kupata kifaa kiletwe hapa Mafia kwa ajili ya kuunganishwa kwenye ile namba za 114 kwa ajili ya kupata mawasiliano ya ajali au majanga ya moto kwa muda mwafaka. Lakini nilikuwa naomba kwamba nitake tu wananchi kwa ujumla wao wawe wanakubaliana na maelekezo tunao hapa kwamba kwa kipindi hiki cha mpito wachukue namba zetu, na zile namba zetu wanapokuwa nazo basi wazibandike hata kwenye ukuta za matangazo, hata kwenye kuta za nyumba zao, ili hata likitokea moto pale sema pale zima moto namba hiyo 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 fulani, zima moto namba hiyo fulani, inakuwa ni rahisi kwa ajili ya kutupata kutokana ili kuokoa changamoto ya mawasiliano iliyokuwepo ya kutumia 114. Chanzo cha moto chanzo cha moto kusema kweli kwamba uchunguzi bado unaendelea, kwa sababu mpaka hapa tulipofikia, kwa sababu hii gari imeteketea yote kwa kuungua na moto. Kwa hiyo ni vigumu haraka haraka kuweza kujua chanzo cha moto kilitokea vipi. Lakini sasa kwa baadaye, kwa sababu tutaendelea na uchunguzi na kumpata yule mtu ambaye alikuwa anaihudumia gari kwa kipindi hicho mpaka inatokea tatizo hilo, yeye anaweza akatusaidia vile vile kwamba ni nini kilichosababisha mpaka ukatokea moto ule ambao yeye kwa awali alikuwa ameuona. Na kwa sababu kawaida ya moto huwa unaanzia sehemu ndogo, alafu baadaye unakuja tena unafika kuzingiza sehemu yote kama inavyokuwa. Kwa hiyo ina maana yeye atakuwa amegundua lile eneo ambalo lilikuwa limeanza kushika moto, na hata wale majirani ambao watakuwa waliona ile tukio na wao wanaweza kutusaidia kwa waliona tatizo hilo kwa kupitia eneo gani.